Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin. Akhi wa ukhti, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa katika makamu tauba, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa mja kujichunga chunga na kujikusanya kuelekea kwa Allah Jalla fi'ula. Leo kuna wakati mwingine unachelewesha kutubia kwa sababu mbalimbali, au wakati mwingine unaingia kwenye maasi kwa sababu mbalimbali, udhaifu wa binadamu, mwanadamu vile alivyoumbwa na vitu ambavyo hata vingine ni stara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo nataka kuingia katika baadhi ya siasa ambazo kwa zikifanywa na baadhi ya waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema mmoja katika baadhi ya wanafunzi wa Sufyan ath-Thauri rahimahullah, jalia kuwe kuna ujumbe unajikumbusha kila baada ya muda. Usifanye nafsi yako ikawa umeingiza kwenye jamii pana ambayo jamii imekuwa taishu katika sehemu za uchafu na mazingira ambayo sio salama, alafu ukaiachia tu ivute vute, uitafutie kwenye mazingira salama ili uwe katika usalama fi dunia wa fil akhirah. Sufyan ath-Thauri rahimahullah anaelezea mwanafunzi wake, kana li Sufyan ath-Thauri qit'atun min al-jild au min al-waraq yanzuru ilayha, alikuwa kikitazama iddatu marati fil yawm, ilikuwa kikitazama mara kadhaa kwa siku, akiyatazama hivi alafu anakitia ndani ya nguo yake. Mwanafunzi akiandamana na shekhe wake, kuna baadhi ya vitu unavifanya ima bila kuzingatia. Mwanafunzi huwa anaangalia vitu vingi sana. Mara ametoa tena tazama, mpaka akasema nitajitahidi niangalie shekhe ameandika nini kwenye kile kipande cha ngozi. Masiku yanapita, miezi, miaka, yaum min al-ayyam, kikawa kile kipande cha ngozi au kipande cha karatasi kipo mikononi kwa mwanafunzi. Unadhani kimeandikwa nini? Kaandika maneno machache Sufyan ath-Thauri rahimahullah, ya Sufyan, ya Sufyan, udhkur uqufaka baina yaday Allah. Sufyan, kumbuka siku utakayosimamishwa mbele ya Allah. Hivi ni vitu ambavyo vinakuchunga chunga wewe kufanya tauba. Ya Sufyan, udhkur uqufaka baina yaday Allah. Sufyan, kumbuka kuna siku utakwenda kusimamishwa kwenye mahakama ya Allah. Usione umefika, safari bado ipo na safari ya tisha. Udhkur uqufaka baina yaday Allah. Wallahi, haya maneno anayo ambayo kayaandika Sufyan ath-Thauri rahimahullah ilikuwa ni pigo kubwa kwenye nafsi yake, ima kama anataka kufanya jambo la kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, au kuna dhambi ambalo lipo hajalitubia. Na mara nyingi mtu akiwa na siasa hii, mara nyingi sana hawezi kuweka madhambi mpaka yakavunda, hawezi kuyaweka yakavunda, bali hawezi kuyaweka akawa anayasikia tamu. Udhkur uqufaka baina yaday Allah. Abdullah ibn Umar alikuwa akisoma Suratul Mutaffifin, akifika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivi wao hawana yaqini kwamba watafufuliwa, liyaumin adhim, kwenye siku nzito, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watasimamishwa watu kwa Bwana wa viumbe wote. Abdullah ibn Umar alikuwa hizi aya akizisoma alikuwa hawezi kuzipita, ilikuwa hawezi kupita, hulia sana sana. Uqufu baina yaday Allah, uqufu baina yaday Allah, kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna sehemu nzito kama kwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ilikuwa ndio maneno ambayo ameandika Sufyan ath-Thauri ya kuweza kumkumbusha ima kwenye jambo ambalo atakulifanya ambalo sio zuri, au jambo ambalo limepita ambalo hajatubia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ujumbe huu ulikuwa unatengeneza mfumo fulani wa maisha ya Sufyanu Thauri. Ndugu yangu mtazamaji, tukutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.